ITV, karibu sana kwenye jarida la wanawake. Jarida la wanawake linakuletea wanawake wa nguvu, wanawake ambao wanakupa elimu ya kutosha. Basi wewe ambaye unatizama uweze kujifunza vitu vingi sana kutokana na wanawake wanavyovifanya, maendeleo yao, lakini wanapitia changamoto gani, wanafanya nini mpaka wanafikia kwenye mafanikio. Na leo tutakuwa upande wa masuala ya uongozi, lakini tuko hapa na mtaalamu wa sekta hiyo, atatueleza vitu vingi sana, wapi tunakwama, nini tufanyeje, tupite vipi. Basi tutakuwa tumefaidika kwa ajili ya kupata elimu nzima ya masuala ya uongozi. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Mtazamaji, tuendelee kuwa pamoja tupate elimu nzima ya masuala ya uongozi. Karibu sana, jitambulishe mwenyewe ni nani, lakini najua umepitia vyeo vingi sana, naomba uviongelee wewe mwenyewe ili wajue kwamba wewe ni nani.
Asante, mi naitwa Dr. AveMaria Semakafu. Ni mratibu wa kitaifa wa taasisi ya Ulingo, na kwa sasa hivi mimi ni mstaafu. Mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha sayansi za tiba Muhimbili, ndio ajira yangu maisha yangu yote naweza nikasema. Lakini vile vile nimeweza kuhudumu kwa kipindi cha miaka 3.5 hivi Wizara ya Elimu kwa nafasi ya naibu katibu mkuu, na sasa hivi nimestaafu, lakini bado naendelea kwenye uratibu wa taasisi ya Ulingo. Lakini historia yangu mimi nimeingia kwenye harakati za wanawake nikiwa na miaka 24. Sasa hivi na miaka 63. Kwa hiyo naweza nikasema kipindi ambacho nimekuwa natumika kama mwanaharakati wa masuala ya jinsia ni kikubwa zaidi katika historia ya maisha yangu. Na ilipofika wakati ule mwaka 95 wa Beijing, mwaka 93 mpaka 95 mimi nilikuwa mratibu wa kitaifa wa ushiriki wa wanawake kwenye mkutano wa Beijing. Kwa hiyo yale maandalizi yote ya ushiriki wa Tanzania ya NGO Beijing mpaka kwenda kwenye mkutano wenyewe Beijing, mimi ndo nilikuwa organizing secretary.
Turudi kwenye ulingo, labda kwenye masuala ya ulingo, nilitaka kufahamu kwa ni kwa namna gani mle huwa wanawake huwa wanapata elimu kwa ujumla. Mwanamke akiwa kwenye ulingo huwa wanaelimishwa vitu gani haswa, kujiandaa kwa aina gani kuingia kwenye uongozi?
Ulingo kwanza ningependa nielezee Ulingo ni nini. Ulingo ni taasisi ambayo imeundwa kwa ajili au wanachama wake ni jumuiya za wanawake za vyama vya siasa vyenye usajili kamili. Kwa hiyo utakuta kwa CCM UWT, kwa Chadema BAWACHA, kwa CUF JUKE, jumuiya ya wanawake wa CUF, wa ACT Ngome, na kuendelea NCCR, vyama vyote 19 ndio wanaotengeneza zile jumuiya zao za wanawake, ndizo zinazotengeneza Ulingo.
Okay.
Sababu kubwa za kuanzisha Ulingo ni baada ya kuona karibu wanawake katika fani zote. Tunajua wote tunalalamikia unyanyasaji na swala zima la wanawake kutokuwa na hadhi sawa katika medani za maendeleo, katika siasa, uongozi, katika kila kitu. Sasa kwa wenzetu wengine wote walikuwa wameanzisha taasisi zao za kujitetea. Wanawake wanasheria wanataula, wanawake wa media TAMWA, wanawake madaktari MEWATA, kila kitu, kila watu wamejiweka, Medical Women Association, Tanzania Women Law, mpaka majaji kuna women judges. Lakini wanasiasa badala yake ikawa sasa watu baki wanawasemea wanasiasa. Tukasema, nadhani wanasema kiatu uchungu wa kiatu kubana anaujua mvaaji. Ndipo ikabidi wakae, jumuiya zote zikawezeshwa, ikapita wale viongozi mwisho wakakubaliana kwamba waunde taasisi ambayo itashughulikia swala zima la demokrasia na ushiriki wa wanawake. Manake baada ya kukaa na kutafakari, ni kweli Tanzania ni nchi ambayo ina utawala wa kidemokrasia, lakini ni demokrasia ambayo sio kamili, inayokaa inapendelea zaidi wanawake, wanaume wakiwa wameachwa, wanaume wanawake wakiwa wameachwa pembeni. Sasa wakawa wanajiuliza ni jinsi gani tutaweza kupambana, manake hilo sasa halina chama. Manake walisema tusichukue ajenda ya vyama. Nakumbuka hiki Ulingo imesajiliwa rasmi 2010, lakini ilianza miaka 3 kabla majadiliano. Wakati ule ndio kulikuwa na mtifutifu mkubwa sana, huyu avuliwe gamba, huyu fisadi, huyu nini. Nadhani utakumbuka hicho kitu.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini wanawake walipokubaliana kwamba ajenda watakayobeba ni ajenda ya mwanamke, ikawa ni kitu kidogo kina unafuu. Kwa hiyo wakasema watakuwa wanabeba ajenda zinazomhusu mwanamke na demokrasia na uongozi, lakini hawataingilia ajenda yoyote ambayo ni ya chama. Kwa hiyo ndio hicho kitu kikubwa ambacho tumetoka. Kwa hiyo na ajenda kubwa ambayo imewaunganisha wanawake ni ile ya kutokuwa na hadhi sawa na wanaume, hasa inapofikia taratibu za kidemokrasia na uongozi wa kisiasa, ambao mpaka sasa hivi bado ni tatizo. Ushiriki wa wanawake katika ngazi za maamuzi imekuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu mifumo iliyopo bado, ingawa kuna kautashi kanaonekana kwamba tuweke na wanawake waweze kupata haki sawa, lakini utakuta jinsi ile mifumo ilivyowekwa ni bado inaendeleza ukandamizaji.
Tunapokosea ni wapi? Kwa sababu hapo hapo wanawake tunataka usawa, hapo hapo wanawake tunataka viti, hapo hapo wanawake tunataka uongozi, lakini bado inaonekana kama kuna upendeleo upande wa wanawake, lakini pia kuna uzito katika kupata yale maamuzi sahihi. Uzito unakuja vipi?
Tatizo kubwa unaloweza ukaliona hapa sio wanawake. Swala turudi kwenye demokrasia. Demokrasia ina maana gani? Demokrasia inasema binadamu wote ni sawa mbele ya sheria. Binadamu wanatakiwa kupewa haki sawa ya kushiriki chochote kile, hasa kuwakilisha na kuwakilishwa, aamue. Yaani kwenye demokrasia mimi ninayewakilishwa lazima niwe na mamlaka ya kumchagua anayeniwakilisha. Kwa hiyo wanawake tulichokuwa tunapigania, tulikuwa tunapigania haki ya kushiriki, ushiriki sawa katika demokrasia. Hilo ndio tatizo ambalo tulikuwa nalo. Sasa mifumo iliyokuja kuwekwa ndio ikaanza mchezo. 5%. Ukija kwenye sensa wanawake ni asilimia zaidi ya 50 ya population ya Tanzania. Lakini kwenye ngazi za maamuzi ambako mnaenda kujadiliana mustakabali wa maendeleo yenu na Tanzania yetu iende wapi, unaanza na 5%, unakuja 20%, unakuja 30%, sasa hivi inaongelewa 40. Sidhani kama hicho ni kitu unatoa. Wewe mtoaji ni nani? Wewe unayesema unatoa hizo 40%, wewe ni nani? Manake kama tunaongelea utawala wa kidemokrasia, ni lazima twende na ile demokrasia ambayo ni ya kweli kuliko hii ambayo inakwenda haieleweki vizuri. Sisi hivyo viti maalum, naweza nikasema viti maalum vilikuwa vinahitajika kwa sababu za kihistoria. Viti maalum vinahitajika kwa sababu pale mwanzo wabunge wote walikuwa wanaume.
Lakini kwa nini unasema vinahitajika wakati hivyo viti maalum inawezekana ndo vinamkosesha nguvu mwanamke? Kwa sababu ukishapewa cheo cha kiti maalum sidhani kama una nguvu sawa na yule ambaye amegombea jimbo.
Tulipokuwa tunaanza ilikuwa ni affirmative action. Na nadhani unaelewa katika kuleta mabadiliko yoyote yale kunahitaji taratibu za maksudi za kulazimisha watu waone uhalali wa madai. Kwa hiyo pale mwanzo ilikuwa inajulikana mwanamke ni wa jikoni, utamwekaje kwenye ngazi za maamuzi? Kwa hiyo vinahitajika viti maalum. Na kumbuka viti maalum vilianza enzi ya chama kimoja. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba wanawake wapite, baada ya kuona wale walioteuliwa kuingia kwenye viti maalum wamefanya vizuri, ikawa imekubalika kwamba tunahitaji vile viti maalum ili viendelee kuvunja ule mfumo ambao ulikuwa umejengeka na kusaidia kujengea uwezo wanawake wa uthubutu warudi wakagombanie majimboni. Lakini sasa nadhani wewe unaelewa hapa kuna watu, kuna msemo ambao haueleweki katika utawala wa kidemokrasia. Watu wananiingilia jimboni kwangu. Jimboni kwako wewe umenunua? Una uhalali gani wa kusema lile jimbo ni lako wakati wewe unatakiwa kuwa mwakilishi? Sasa wale wawakilishi ili wawe huru kuona kitu ni nani wanayemtaka, hamna mtu kudai kwamba jimbo ni langu. Tuache wote twende, wananchi waweze kupata chaguo lililopana, waamue wanayemtaka. Lakini sasa hivi kuna kautamaduni kamejengeka, wananiingilia jimboni mwangu, wanafanya nini jimboni kwangu? Kwa hiyo nadhani umeelewa hilo ni tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili, huu mfumo umekuja. Haya, sisi wanawake tulitaka ushiriki, lakini haki ile ya kidemokrasia imepokwa na vyama, imepokwa na vyama, utaratibu. Yani hapo sasa tunaongelea mfumo mzima. Sisi hatukatai, nchi yetu ni ya demokrasia ya vyama. Huwezi kushika nafasi ya uongozi kama wewe sio mwanachama wa chama cha siasa. Lakini kwa kuwa tuko kwenye utawala wa vyama vingi, ni sawa, acha vyama vya siasa vya point wagombea, Warudi huku kwetu tunaotaka kuwakilishwa, tuwapigie kura. Nadhani unaelewa hapo, manake hii ndio kitu ambacho mara nyingi huwa hakieleweki. Hatupingi, lakini mpe mwenye haki yake ya kutaka kuwakilishwa, amchague ni nani anayefaa kumwakilisha. Lakini sasa hivi inakuwa kwamba vyama vya siasa kutokana na pasenti ya kura zao wanazozipata za urais na ubunge ndio wanachaguana wenyewe kwa wenyewe kwamba sasa tunamchukua kada wetu fulani na fulani na fulani na fulani ndio atakuwa mbunge mwanamke wa kiti maalum. Sasa hicho ukienda kwenye misingi ya demokrasia, tumevunja misingi ya demokrasia, na ndio tunachokiongelea. Kama tunakwenda kwa mtindo wa 40%, basi twende kwa 40% ambayo inapigiwa kura kama wanavyopigiwa wale wengine, namba moja. Namba mbili, iwe na hadhi sawa sawa na yule wa jimbo. Unajua sasa hivi wale ni third class wabunge.
Kwa maana ipi sasa wakati vile ni viti maalum vya kuteuliwa na hawa ni wanachaguliwa?
Sisi tulikuwa hatukuwa tunataka third class uwakilishi. Tulikuwa tunataka tuingie katika ngazi ya maamuzi kwa usawa ule ule.
Aha.
Lakini sasa hivi unaingizwa kwa kiti maalum, unaambiwa huwezi kuwa mwenyekiti wa kamati gani, unaambiwa huwezi, mtu wa kiti maalum hawezi kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo tayari pale umeshaingia, yani kwa kuingia tu kama mbunge wa viti maalum umeshaminywa. Hapo hapo ukitaka kwenda jimboni utakuta ananiingilia kwenye jimbo langu.
Umeshatengwa
Hawana haki hata ya kwenda kukutana na wanawake kule chini mpaka wapate kibali cha mbunge wa jimbo kwamba hawaendi kumvurugia na kwenda kutaka kujipigia kampeni kwa uchaguzi ujao.
kuchukua jimbo lako.
Sasa hiyo ndio ambayo tunaongelea kwamba ndio shida tunayoipigania, hadhi haiko sawa. Na tatu, kilichojitokeza, baadhi ya wanawake wamelalamika humo ndani ya vyama kwamba wao wanajiona wanataka kugombea humo ndani ya vyama, lakini tatizo lililopo ndio kuna kuingiliwa tena na viongozi wa vyama ambao ni wanaume ambao wanasema nani ni chaguo la chama. Kwa hiyo mtu asiseme kwamba mimi sisi chama chetu tunachagua, na hapana, kuna tatizo la kusema kuna chaguo la chama. Sasa likishakuja chaguo la chama, hatuelezi huyo anayesema neno chaguo la chama amepata motisha gani. Maana yake naomba rushwa ziko kila mahali, na ndio maana tunaona watu wanalalamika kwamba sasa hivi siasa imekuwa mali ya matajiri. Rushwa za ngono zinalalamikiwa kila mahali, tangu mashuleni, maofisini na kwenye siasa, hakuna palipobakia. Udhalilishaji na unyanyasaji na utishaji, unyimaji wa haki uko kila mahali, na kwenye siasa wanawake wanatishiwa. Kuna wengine akishaona amefukua mbabe, ameenda amechukua na fomu, wanamteka, atafungiwa mpaka ile siku ambayo majibu yanatangazwa ndio anaachiliwa. Sasa hizo ni vitu ambavyo tunaviongelea sisi. Tungependa uwanja ule wa kugombea, uwanja ule wa kushiriki katika demokrasia urekebishwe ili wote twende kwa gia moja.
Mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tukianza na uchaguzi mdogo, lakini pia utafuata uchaguzi mkubwa. Unafikiri nini sasa kifanyike angalau wanawake, lengo letu tuendelee kuwa tunaendelea kwenda juu kwenye uongozi, lakini kwa kiwango cha kuwa pia na maamuzi, sio tu kwenda juu alafu pia hatuna maamuzi. Tufanye nini? Wewe kama mzoefu lazima una sehemu ambazo unajua kwamba zikikaa hivi zitakuwa sawa, wanawake watakuwa wanapata hizo nafasi, lakini pia wanazitendea haki kwa nguvu zote, wakisimama kama wanawake na wakiwa wanajua kwamba hakuna sehemu ambayo inawabana kufanya maamuzi.
Chaguzi za serikali ya mtaa kwa kiasi fulani ni kama ndio utaratibu ambao tungefurahia kama ungechukuliwa hata kwenye ngazi za udiwani na ubunge, kwa sababu kule ni kwamba vyama vinateua wagombea wote, wanawake na wanaume. Wananchi wanawapigia kura wanaowataka. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwenye serikali ya mtaa ukakuta mwenyekiti ametoka chama A, katika wajumbe kukawa na mchanganyiko kwa sababu wanampigia yule wanayemtaka. Huo ndio utaratibu, ninaweza nikasema ni demokrasia. Hayo mengine ambayo yanalalamikiwa kwamba sijui usimamizi wa serikali ya mtaa na uchaguzi yanakuwa vipi, hiyo sio. Lakini mimi ninasema ile mfumo ambao angalau unaleta picha, taswira nzuri. Kila chama kinateua wagombea wake, and then wananchi wanapokwenda kupiga kura wanachagua ni nani wanamtaka aingie kwenye serikali ya mtaa au serikali ya kijiji. Kwa hiyo wanamwangalia kutokana na uwezo wake. Sasa tofauti na uchaguzi mkuu ambao ndio wanahusisha wabunge na madiwani, ule Wanachaguliwa wale wabunge halali, naomba nitumie neno hilo halali. Alafu wale wakishapatikana ndio zinakuja orodha kutoka kwenye vyama. Kutokana na kura tulizozipata hawa ndio watakuwa viti maalum. Nadhani hapo umeelewa hiyo tofauti.
Aha.
Kwa hiyo kwenye serikali za mitaa mambo kidogo ni mazuri, lakini kwenye uchaguzi mkuu ndipo ambapo panatuletea shida. Lakini hata katika serikali za mtaa hivi mpaka sasa hivi kuna asilimia ngapi ya wanawake ambao ni wenye viti wa serikali za mitaa? Kwa hiyo hii ni challenge ambayo tunawapelekea viongozi ndani ya vyama. Kwa nini tunalilia kuwa na demokrasia ndani ya vyama? Ili tuweze kuwa na uamuzi wa halali kuhakikisha wanawake na wanaume wote wanapewa fursa sawa za kwenda kugombea, na zitapatikana fursa sawa kama tunajengeana uwezo. Sasa unakuta hata katika ngazi ya tawi, mwenyekiti mwanamme, wajumbe wake wanaume, nani mwanamme? Kuna mwanamke atasimama hapo akasema agombea aeleweke? Hawezi kueleweka.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunakipigania kama Ulingo. Tungependa kila chama sasa hivi kijiwekee kanuni, sio chini ya 40% ya jinsi moja itasimamishwa kama wagombea, kwa sababu wote ni wanachama wa chama.
Ulingo huwa mnatoa hizo semina kwa kiasi gani? Kwa sababu hata kwa serikali ya mitaa wale wanaogombea unakuta pia ni wanachama, lakini ni wananchi ambao wanatoka chini kabisa. Anapata wapi uelewa huu ambao wewe unauongea kabla ya kwenda kugombea, kuwa mwenyekiti, kuwa nani, ni mwanamke na anatamani kugombea, lakini hiyo elimu anakuwa hana. Ulingo mnawasaidiaje?
Kama nilivyosema, sisi wanachama wetu ni jumuiya za wanawake za vyama vya siasa. Kwa hiyo kule ndiko ambako huwa tunafanya capacity building, kujengea na uwezo, ili kila mmoja arudi ndani ya chama chake akafanye mafunzo, akafanye ujengeaji wa uwezo. Sisi kikubwa ambacho huwa tunafanya ni ufuatiliaji. Je, hawa wanatekeleza? Kwa hiyo huwa tunafanya, tuna kitu tunakiita mapping ya aspirants, wale watiania. Je, katika watiania kuna wanawake wangapi? Kuna wanaume wangapi? Kuna vijana wangapi? Katika watiania wangapi wanapitishwa na vyama vyao? Naomba nikueleze, kwa bahati nzuri sana wanaofanya vizuri ni hivi vyama vidogo visivyokuwa na wabunge na uwakilishi, ambao unaweza ukakuta chama kimeteua mpaka 50% ya wagombea wanawake wanaoingia kwenda kugombea.
Wanaoenda kwenye mfumo mzuri.
Manake kugombea bora mradi mteue awe candidate, awe mgombea. Lakini vyama vikubwa vina mchezo wa chekeche. Wanachekecha, yani kila wakichekecha wanaotumbukia ni wanawake. Yani wanaovuja machekeche yao, matundu yao, yani yana matundu yana mrengo wa kijinsia. Yanavuta chini, yanayowaangusha chini ni wanawake, wanaume wanabaki. Kwa hiyo unakuta bado wagombea wengi ni wanaume. Na hivi ni vyama vikubwa ambavyo kwa kweli ndivyo ambavyo tunahisi vilitakiwa vionyeshe mfano wa kubadilisha hicho kitu. Waweke wagombea wanawake na wanaume. Na naomba nikupe tu kimoja kuonyesha kwamba licha ya kwamba hata hivi vyama vikubwa sio kwamba wanawake kule wameridhika, hawajaridhika. Sio kwamba wanavifurahia viti maalum, hawavifurahii, lakini ndio lazima imewatokea.
Hata kama wamevikalia.
Wewe angalia jimbo la Mbarali, mbunge kafa ngwa, wa kwanza kwenda kuchukua fomu mbunge wa viti maalum. Sasa kama alishakuwa ni mbunge, kwa nini aachie viti maalum akimbilie kwenda kuchukua
Anatafuta jimbo.
tiketi ya kugombea jimbo? Hapo ni yani ndio ushahidi umefika kwamba hapa kuna kitu ambacho hata wao hawakifurahii, ila mfumo uliopo ndio huu ambao umekumbatiwa na unaendeleza ukandamizaji wa wanawake. Manake hakuweza kusikika, hakuweza kufurukuta kule Mbarali kwa sababu kulikuwa na mbunge, na kila anapomuona anamuona huyu anachokitaka, nataka hili jimbo. Ni halali. Mimi ni kwani unavyoenda kugombea ina maana gani? Unataka kwenda kutangaza sera zako. Unatazama, unaona kwamba hapa mambo yanavyokwenda, mimi nadhani nikipewa chance ninaweza kufanya vizuri zaidi. Sasa unapoambiwa hili jimbo ni la fulani, huruhusiwi hata mambo yanakwenda kombo, unatazama, unamezea, unaambiwa usubiri mpaka wakati wa uchaguzi. Sidhani kama ni sawa. Majimbo yanatengenezwa. Katika mafunzo yetu sisi tunaongelea majimbo yanatengenezwa.
Yanatengenezwa.
Huwezi ukasubiri eti wewe unataka kugombea uchaguzi mwakani, usubiri Januari ya mwakani ndio ukasema unatengeneza jimbo. Umeliwa. Inatakiwa ile uchaguzi ukiisha tu Unajihisi unataka, unaanza kutengeneza mazingira wa kufahamu, waelewe nini unachokisimamia, una engage nao vipi, then itakuwa rahisi. Lakini ile ya kusema eti subiri mpaka kipenga kije kitangazwe, ile ni mfumo ambao unaendeleza ukandamizaji wa wanawake, kwa sababu huyu mwanamke akaye asubiri eti mpaka kipenga 2025, wakati huku mwenzake ameshajiwekea ndo anayejulikana, yeye anakuja kutokea. Na swali kubwa utakuta, jamani, hebu muulizane huyo katokea wapi? Penda kutumia mfano wa spika mstaafu Anna Makinda. Alipokuwa anagombea kule Njombe, alikuwa anagombea na mwanamme. Matusi aliyokuwa anatukanwa na kila siku anaulizwa alikuwa wapi siku zote aje atokeze safari hiyo. Sema kwa sababu aliamua yale matusi ayageuze kwamba yanagongea hapa na kuangukia hapa hapa, lakini alikuwa ni maudhi, ni kila kitu.
Asiyasikilize.
Lakini bado tume ya uchaguzi haikusema kitu kwa yale matusi yaliokuwa yanatukanwa. Ilikaa kimya. Nini? Huu ni uchaguzi. Sisi kama Ulingo ndo tunaongelea hiyo yote, tunaita ni gender based violence. Haturuhusu udhalilishaji wa kijinsia wa aina yoyote, wa kisaikolojia, wa kimfumo, wa kila kitu. Kwa hiyo tunataka yatengenezwe mazingira ambapo wote watakwenda kugombea wakiwa na uwanja sawa. Kwa hiyo tatizo kubwa tulilonalo, wa viti maalum ni third class wabunge, ni third class madiwani. Sisi tuliomba kuwa kushiriki katika ngazi za maamuzi, sio kwa kuwa daraja la tatu, badala yake kuwa sawa na wanaume katika maamuzi.
Dokta hapa anasema kuwa sawa kwenye maamuzi na wanaume, lakini pia hiyo dokta ndio inaleta chachu ya kupambana, kwa sababu kama unavyotoa mfano wa Mheshimiwa Mama Anna Makinda, ina maana aliendelea kupambana pamoja kwamba kuna kelele, lakini mwisho alipopata ushindi ulikuwa ni ushindi wa kweli kwamba hapa nimeshinda.
Yeah. Haikuwa kelele, yani ilikuwa ni mpambano, ni udhalilishaji. Naomba nikueleze ukweli, tusirekebishe mambo. Udhalilishaji ni udhalilishaji, tusi ni tusi, na inatakiwa kama kweli tunakaa, ndio maana tunaongelea, tungependa kuwepo na mageuzi katika sheria yetu ya sheria ya uchaguzi ambayo miswada hii imekwenda bungeni.
Tuse ni tuse.
Hatujui hayo marekebisho yameingiza kitu gani, lakini vitu vingine tulivyopambania ni hadhi ya mgombea na kutumika kwa sheria za ujinai. Kutukana ni jinai. Sasa kwa nini yule anayetukana wakati wa uchaguzi aonekane kwamba yeye ni halali, mwingine huku anaenda anawekwa ndani? Kwa hiyo ndio vitu tunavyoviongelea.
Lakini ndo bado alisimama kama mwanamke na akapambania kiti chake akakipata.
Akapambana. Yeah.
Kwa hiyo unachotaka kukisema ni kwamba viti maalum vinaendelea kushusha nguvu ya mwanamke.
Vinashusha kwa jinsi, kwa mfumo huu tulionao sasa hivi, viti maalum kwa staili tulionayo bado vinaendeleza ukandamizaji na udhalilishaji wa wanawake, kwa sababu hautoi ile fursa ya kusema tutakwenda pale tumchague mwenzetu. Namba mbili, yule anayekwenda pale kwa kiti maalum anakwenda kwa daraja la chini la ukilinganisha na wale wengine, kiasi hicho kwamba hata rasilimali zinazotolewa kwa ajili ya kuwezesha wabunge ufanyaji kazi, huyu wa kiti maalum hapewi. Yule mwingine ana mfuko wa jimbo ndo anausimamia yeye, ana posho za kumtosha, sijui ana ofisi ya jimbo, ana msaidizi huko jimboni na kila kitu. Huyu anaambiwa huna jimbo, kwa hiyo amekaa kaa tu. Kwa hiyo hata ile dhana nzima ya kusema tunawajengea uwezo ili waweze kurudi kwenda majimboni haipo, imeshakuwa defeated hiyo moja. Vile vile unakuta sasa hivi kuna kamchezo ambako kanachezwa ndani ya vyama. Ah, bwana wewe subiri tutakupa viti maalum, huku mwachie bwana fulani. Kwa hiyo unakuta kabisa yani ile kamati za siasa zimekaa zinatengeneza kabisa, zikimwona mwanamke ndo katoka hapo ana ubabe fulani, yani ni kwamba natumia neno ubabe kwamba kajizatiti anaenda kugombea kwenye jimbo, na wenyewe wanatengeneza huku njama kwamba yule asubiri atapewa kiti maalum huku amwachie mwanaume. Na utakuta maneno bwana tutakuwa tumejiongezea wigo, manake ukimwachia kule tayari lile jimbo tunajua yeye atalipata na wewe utakuwa huku umepata kwenye viti maalum. Lakini unakuta mimi hii naiongelea kwa sababu nina ushahidi wa mbunge mmoja ambaye sasa hivi yuko bungeni ambaye aligombea, lakini aligombea kwa ziki sana, alikuwa ametengenezewa kamati za kumtosha kwamba aachie kugombea jimbo asubiri kiti maalum. Na yeye akasema kuliko nikagombee kiti nikasubiri kiti maalum, mimi niko tayari kurudi kazini kwangu nilikokuwa nafanya kazi mwanzo nikafanye kazi, lakini sasa hivi nautaka ubunge wa jimbo. Kwa hiyo nadhani tunachoongelea hapa sio kwamba tunalaumu wale wabunge walioko bungeni. Hapana, tunalaumu mfumo. Tunaotaka ubadilike ni mfumo. Manake bado kwa asilimia hiyo hiyo, kama ingekuwa inatumika kidemokrasia ingekuwa ina amani, lakini haitumiki kidemokrasia. Badala yake inatumika kama ni bakshishi, na ndio maana inadharau. Jamani, viti maalum anapewa nani? Nadhani tunaonaga mtifutifu inapofika nyakati za viti maalum, ni mtifu mmoja mkubwa sana. Sasa ule ni udhalilishaji kwa wanawake ambao ulingo tunaupinga. Na ndio maana sisi tumetengeneza sasa hivi, sisi tumeshatengeneza ilani ya uchaguzi wa 2025. Tuko pamoja na mtandao wa wanawake katiba, uchaguzi na uongozi. Tumetengeneza ilani inayosema ajenda ya mwanamke ni turufu ya ushindi. Kwa hiyo tunawataka vyama vyote waiangalie ile ilani, waone ni jinsi gani watatekeleza, kwa sababu yale ndio maswali ambayo tutawauliza wakati wakiwa wagombea.
Na hii ni kwa ajili ya utetezi wa mwanamke.
Ni kutetea usawa na utekelezaji wa demokrasia ya kweli. Manake hii tulionayo ni demokrasia kidogo nusu nusu.
Dokta, hongereni sana kama Ulingo. Hongereni kwa nia ambayo inaonyesha kwamba ina nia kweli ya kumnyanyua mwanamke. Tutarudi pia wakati mwingine, naona una story nyingi sana, unaweza ukaisaidia pia kwa namna moja au nyingine hii sekta ya wanawake, kuna uongozi ikazidi kupanda juu.
Shukrani, asante sana.
Nikushukuru sana. Mtazamaji wa ITV, umemsikiliza dokta hapa, mtaalamu kwenye ambaye yuko ameshakaa sana kwenye ulingo, anajua mambo ya siasa, amekaa sana kwenye uongozi, ametupa elimu kwa namna moja au nyingine. Najua utakuwa umenufaika na umeelewa sasa wapi wanawake tunakwama. Lakini nia kubwa ni kuhakikisha wanawake, lengo letu ni kwenda juu zaidi, lakini pia kuweza kuwa na nguvu zaidi hata tunapokuwa juu. Tusiwe tu juu kama mifano, tuwe juu lakini pia tuwe juu na nguvu zaidi hata katika maamuzi kadhaa. Asante sana, mimi naitwa Messi Kitundu, endelea kuangalia jarida la wanawake, endelea kuangalia ITV Super Brand. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.